Amechukua kikosi cha JKU lakini pia kinachukua ubingwa. Ameingia na baraka nyingi kweli kweli na kuweza kuwapa ubingwa. Ali Mwinyi huyo anakwenda kupatiwa, wachezaji wanakwenda kupatiwa medali hizo kwenda kuvaa na kukumbatiana na mkuu wa JKU. Tayari wanakwenda kupokea zawadi. Rais wa ZFF yeye ndio ambaye anawavisha medali zile, anakwenda Ali Mwinyi huyo kipara kama Karabai, naye anakwenda kupewa zawadi. Lakini pia Saleh Tumbo miongoni mwa raia wa kigeni hawa ambao wamekuja kutumikia timu ya JKU hapa visiwani Unguja ama Zanzibar kwa ujumla, lakini pia wachezaji wengine ambao wadogo wadogo hawa nao wanakwenda kupata medali na wachezaji mbalimbali. Huyo ni Saidu naye anakwenda kuvaa medali yake, miongoni mwa kitasa ambao hakika amefanya kazi nzuri sana kupitia msimu huu. Masudi Matar, lakini pia anakwenda kocha mkuu wa timu ya JKU ambaye ni Salum Ali Haj kwenda kuchukua tuzo yake pale. Lakini pia miongoni mwa mashabiki wa timu ya JKU huyu ambaye amekwenda hapo kuvaa medali ikiwa ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki, akiwa yupo katika uongozi wa JKU, hata nao pia wanamtambua kama ni shabiki wao kindakindaki, shabiki nguli kweli kweli. Na Njema Francis anakwenda kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa kombe na katibu wa Wizara ya Habari anakwenda kumkabidhi kombe, Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo anakwenda Saidi Hamisi huyo anamkabidhi nahodha kombe hilo la JKU kuashiria kwamba ni la kwao sasa msimu 2023/24, na wanataka kwenda kushangilia huku. Njema Francis anawaita wenzake, anaambia hebu sogeni hapa kwanza tupige picha pamoja, ama vipi? Njema Francis akiwa nayo analo kombe lile, anaendelea kulichekecha. The Champions JKU mwaka 2023/24 wanakuwa mabingwa wapya kupitia msimu huu baada ya KMKM kuchukua mara 4 mfululizo. Hatimaye JKU wanaovunja ukata ule, wanaovunja utata, na sasa wanakuwa mabingwa wapya na wanawaondoa timu ya KMKM katika ule utawala wa muda mrefu ambao waliotawala. Kazi nzuri ambazo walizozifanya ndizo ambazo matunda yake yanapatikana. Hakika utakachokipanda ndicho utakachokivuna. JKU wameweza kuvuna kile ambacho walichokipanda kwa msimu huu wa 2023/24. Wanapongezwa kwa pamoja wakiwa wanaendelea kuchukua kombe lao hilo na wanaendelea kupiga picha nalo